Wow, we've heard about Caro, and it was a very nice session. We have all heard about Caro as a mother, Caro as a lady with disabilities, and Caro as a very independent girl despite her disabilities. And now we are with Mama Caro here, and she'll tell us more about Caro. But first of all, she'll tell us who is Mama Caro. Mama Caro, who is Mama Caro?
Mama Caro ni majina yangu ni Jane Wambui Muroki. Kwangu ni kutoka Kabuku, Gesha location, Limuru, Kiambu County. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Baba Caro hayuko, ako nje kidogo, na niko na wasichana wengine niko na wasichana wanne na Caro ndiye first born yangu.
Okay.
Mm.
Mama Caro, tumeona Caro, tumesikia Caro, tumemsikiza sana kwa about she has a disability. Tungetaka utuambie now that you're the mother. Caro alizaliwa kama haoni?
Ah, ah.
Unaweza tupea historia kidogo ya Caro mpaka mahali yako ndio tumuelewe sasa kutoka kwa upande wa mama.
Caro nilimzalia akiwa normal, nikamlea vizuri, akawa mtoto wa kwenda nursery school, nikampeleka Kabuku Nursery. Kutoka hapo akaenda Kabuku Primary kuanzia standard 1 mpaka standard 6. Alafu nikamtransfer akaenda St. Paul's Primary School, ndio alimalizia standard 8 huko na akafanya mtihani vizuri. Kutoka hapo akaenda Locho Girls iko Maragua na akasoma kuanzia form 1 to form 4. Form 4 ndio alianza kuumwa na third term akaanza kuumwa na kichwa, akasema anaumwa na kichwa. Ndio na hiyo ilikuwa wakati wa mid term. Wakakuja mid term on Saturday 27th of June 2009, na alikuwa anaumwa na kichwa sana na akafika vizuri. Alikuwa anasema hata akivuka huko Ugara alikuwa naona aoni vizuri, lakini kufika hapa kampea painkiller na akasema hata kwa shule alikuwa na shinda hivi. Ndio huyo tukalala vizuri, kwa sababu ilikuwa jioni, tukashinda na akalala vizuri. Sunday morning kaniambia bado naumwa na kichwa sana, nikampeleka nikamwambia sasa tunajita watoto wakaenda Sunday school, kamwambia sitanunua dawa tena, wacha tuende hospitali, painkiller sitanunua. Tulikuwa tumejitayarisha mimi kwenda church na yeye, tulikuwa tuende, lakini akasema naumwa church na kichwa sana, na tukaenda tukaingia kwa church, kaanza kuongea na wayouth wale wengine, sababu ilikuwa wayouth, wakafurahia. Nikamwambia muangalie, akanasema anaumwa na kichwa na mimi niingie, mkiona ako na shinda mniambie. Sasa ndio walikuwa wakakuja wakaniambia, "Ai mama Caro, Caro anakaa ni mgonjwa." Tukaenda pale kwa Limuru hospitali ya county. Sasa kwenda huko ndio wakaenda wakasema ni malaria, sababu alikuwa anaumwa na kichwa sana, ni malaria, akapewa dawa za malaria. Kukuja kunywa dawa akazidi. Hiyo ilikuwa Sunday, Monday, Tuesday jioni alikuwa sasa ajielewi. Sasa mi nimeenda kazi, nimemwacha nikumeza dawa, amemeza amejifungia kwa nyumba. Ndio nikuja nikaambiwa Caro ameshinda vibaya sana. Sasa usiku tukamjaribu hivi, usiku tukamchukua na baba yake tulitaenda Mbugua, tukaenda na yeye Tigoni Hospital. Sasa kwenda Tigoni Hospital ndio alienda akaadmitiwa huko, akasema malaria, typhoid nini. Koja nini hivi alikaa hapo kuanzia Tuesday usiku na Wednesday na Thursday. Friday akawa mbaya kabisa. Sasa ana mate inamwagika nini, wananiambia nimpeleke sijui kapigwa scan ya kichwa, kawaambia wanipe nini Hakuna nini referral kunipea ni barua, hakuna nini inaitwa ambulance.
Discharge.
Ambulance na hawezi tembea. Sasa nimchukua huko kwa kama nimekasirika na shida mingi sana usiku sana. Tulikuanzia saa 1, nilienda huko saa 1 asubuhi kuingia ile ya morning section mpaka saa 6, nikafukuzwa saa asubuhi, nikaingia saa 6, nikashinda huko nikitafuta Shida yote.
Mhm.
Nikumtoa huko kama saa usiku saa 4 hivi.
Mhm.
Ndio nini nilimtoa huko na gari tukaenda Kijabe Hospital. Kijabe Hospital ndio walienda wakanifanyia nini nini, wakampima nini nini, wakasema hii ni sign ya meningitis, lakini wacha tu angalie kwanza shida yake.
Mhm.
Akapimwa kila kitu, akaangaliwa. Sasa tulitoka huko usiku sana, ndio alipata kitanda.
Mhm. Mhm.
Alipata akaenda ward. Kaambiwa tukuje kesho, anaonekana ako na meningitis lakini critical.
Wow.
Ndio huyo akaanza kutibiwa.
Mhm.
Sasa huko alienda akaparalyze, amekuwa na shida yote.
Mm.
Sasa alikuwa mbaya kabisa.
So haikukuja tu ni macho tu hata akaparalyze.
Hapana.
Yeah.
Sasa yote ilikuja pamoja, akaparalyze na shida yote, akawa hivyo. Sasa hata watoto, mwalimu shule wao walikuja kumwangalia wakiwa ICU.
Mhm.
Sababu alitoka ward akaenda ICU. Kwa kakaa for 3 weeks.
Mhm. Mhm.
Sasa hata wote wakashangaa. Kwa hivyo hata mid term ikifanyiwa hakufanya.
Mhm.
Mock.
Mocks. Mm.
Hakufanya mocks ya form 4.
Mhm.
Hangefanyia hata all. Sababu hakuwa anaongea, alikuwa paralyzed, alikuwa nini.
Mm. Mm.
Sasa mtihani ilienda hivyo. Hakufanya kila kitu, hata tulikuwa tunalipa wakati wa 6000 mtihani peke yake.
Oh, na mlikuwa mmelipa mtihani. Mhm.
Hakuwa na deni ya shule.
Okay.
Kila kitu ilikuwa sawa. Na alikuwa anafanya mzuri sana kwa shule.
Oh. Na kutoka hapo sasa akitoka ICU alitoka kama haoni.
Hata scan ya tulienda Mbisha na ambulance.
Mhm. Mhm.
Na sasa daktari tuliongea nao, waliniambia ya mwisho wakaniambia Karo ataongea, anaanza hata memory imerudi pole pole, ataenda pole pole kila kitu.
Mhm. Oh, alikuwa amepoteza memory. Mhm.
Lakini macho ndio tunaona hiyo, ndio tunaona hiyo imepotea.
Mhm. Hataona. Mhm.
Sasa unakubali sasa ufanye nini?
Ni kweli.
Unasikia uchungu nini, lakini unasema asanti Bwana, ako hai.
Mm. Na sasa umetuambia Caro alipolazwa hospitali when she went into ICU from hospital and to paralyzation all that, alikuja baadaye akafanya mtihani.
Hakufanya.
Mhm.
Alikuwa kwa kitanda.
Mhm.
Alikuwa kumpindua sasa na hakuna kitu alikuwa anaelewa.
Alikaa akiwa mgonjwa for long.
Hata kuongea alirudisha kama mtoto.
Mhm.
Hivi. Aliongeza hata kuongea aliongea kama mtoto ndio arudishe.
Mhm.
Kuongea kila kitu, hakuna kitu alikuwa na nini.
That means Caro has never done her KCSE.
Hakufanya. Hakufanya na nimejaribu sana.
Hakufanya. Mhm.
Hata wakati nikuja tukaenda Kise.
Mhm.
Tulienda ndio Kise Kasarani huko.
Kise. Mhm. Mm.
Nikaambia huko tukaenda.
Mhm.
Kwenda huko akachukuliwa vizuri, akafanyiwa interview, akafanyiwa nini.
Mhm.
Tukapewa barua ya kumpeleka Machakos Technical School for the Blind.
Mhm.
Sasa huko akaenda vizuri sana. Saa hii Caro ni mzuri, najifanyia kazi.
Mhm. Mhm. Yeah. Nimeona anaosha hata nyumba.
Anaosha nyumba, anafua nguo.
Yes.
Hivyo ako sawa kabisa.
Yeah. Yes. So for Caro saa hii akafanyiwa mtihani, akapewa nafasi ya kufanya mtihani, anaweza fanya mtihani.
Ile shida ya Caro, nafsi zilikuwa zimepotea kabisa.
Mhm. Mhm.
Lakini anaenda pole pole.
Mhm.
Akaenda anarudisha pole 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 pole. Dawa nini, nimenunua dawa miaka, nimefanya nini, nikienda hata Lions kuangaliwa huko, napewa dawa za nafsi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nikapata na nini ya chance ya kumpeleka Gertrude angaliwe macho, naambiwa nurse nini ameenda fanyiwa scan nini ya kichwa, ndiangaliwa mifupa, wanasema angalie, wanasema haina shida, lakini kuona haoni.
Mhm. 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 Bado haoni.
Wanasema hakuna kitu yenye vile inaweza tibiwa, labda Mungu, na Mungu anaweza.
Aha. Mungu tu. Mungu anaweza.
Sasa ndio tunangojea kutoka Machakos.
Mm. Mm.
Sasa wakasema shida yake nerves hapa kwa vidole, kila kitu imerudi, lakini hapa kumekataa kufeel.
Kwa vidole hazifeel. Mm. Mm.
Bills imekataa.
Mm.
Nini hii tunasema computer.
Hata computer keyboard.
Computers walikuwa anasema kama ako na barua ya form, certificate ya form 4 anaweza jaribiwa kama anafanya computers, lakini hiyo hakujaribiwa.
Mhm. Mhm. Ehe.
Nikaambiwa sasa nifanyie nini? Nikasema acha nimpeleke, wakanipe barua nitafute secondary school.
Mhm. Mhm.
Nikatafuta sana, nikaenda Thika, wakasema nini, akakosa vacancy huko.
Mhm. Mhm.
Nikajaribu nikaenda St. Lucy Igoji, iko Meru.
Mhm. Mhm.
Nikaenda akachukuliwa kila kitu.
Mhm.
Hata certificate zake mingi sana zilipotelea huko.
Mhm.
Nilipata shida nyingine sana huko, nilipata shida kubwa sana tena huko.
Mhm. Mhm.
Nilipa mwaka, wakati huo nilikuwa na pesa.
Mm.
Sijui ilikuwa inatoka wapi.
Mungu anasaidia.
Akalipa hiyo mwaka, tamu yote, mwaka yote.
Mhm.
Lakini kimaliza wiki 2, hakuna kitu anaelewa.
Mhm. Mhm.
Braille hawezi, ni kujifanya, shida mingi, sijui nini, napigiwa simu, kujua chukua mtoto msichana wako.
Mhm. Oh. Hawakuwa wanaelewa mikono haifanyi.
Sasa hata unajua wengi ni albinos.
Mm. Mm.
Naona wanaona, lakini ni disabled bado.
Mm. Mm.
Wale wako huko wamewajeka walizaliwa hivyo.
Mm.
Na mtoto amezaliwa hivyo, huwezi linganisha na yule
Mhm. Mm. Amekuwa mkubwa akipata disability akiwa mkubwa.
na Karo akikuja kwako ama akienda shule ama aende wapi, kwanza afundishwe environment iko hivi.
Mm. Mm.
Ndio
Ndio adjust. Mm.
sasa huko sijui kulienda aje.
Mm. Oh, hawakuelewana.
Na nilisema alikuwa form 4, Karo tukaongea akasema hawezi mrudisha form 4, akarudishwa form 2 na akakubali.
Mm. Mhm.
Na akaniambia ako sawa tukiongea, lakini within 2 weeks wakasema hawezi, hakuna kitu enelewa, chukua msichana wako nini, ikawa kama vita, shida kubwa sana.
Akashindwa. Mhm. Mm. Kwa sasa Karo amekuwa tu nyumbani.
Ako nyumbani.
Karo kuna kitu vile tulikuwa tunaongea na yeye hapo mbeleni ametuambia anajaribu kufanya mambo ya massage. She wants to be a masseuse.
Kutoka huko tumekaa sana.
Yeah. Mhm.
Juzi tukapata alidisia.
Mhm.
Tukapata shule hapa ilifunguliwa Tigoni, Brookside, Brook Hill Schools, wako kuna branch walikuwa wamefungua ya Bright.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na Karo nikapata na nini nikapata akapata vacancy huko.
Mhm.
Nikafungua, wakaingia January, nikanunua kila kitu, nikafanya nini, nikampeleka.
Mhm. Mm.
Na akaenda akachagua massage.
Mm.
Na sababu anapenda sana.
Mhm.
Sasa corona ndio hiyo ikakuja.
Ikakuja ikafunga.
Ikasemekana mmepewa wiki moja mfunge.
Mhm.
Si ndio ilifungwa colleges na shule zote.
Eh, so Karo ako nyumbani.
Akarudi nyumbani. Saa ile kumefunguliwa juzi, naye amewezwa.
Mhm. Mm. Karo can't do much now.
Hapana, ile shule tena imefungwa.
Ehe. Shule. Oh. Sasa haezi rudi pale kufanya massage.
Sasa hawezi rudi, sina pesa ya kumtafutia pale pengine.
Ehe. Yeah.
Sasa ni mimi niko mwisho.
Okay. Na Mungu na yeye wakati umefika mwisho, Mungu na yeye hukuja. Kwa saa hii the immediate need ya Karo ni afanye mtihani.
Akipata nafasi tu afanye mtihani, yeye anaweza ongea, ataongea aseme.
Mhm. Na
Lakini vyenye na nini, ukienda kumtafutia shule ama ukienda kumpeleka pahali, hata apate vacancy, mtu anaweza msaidia.
lazima akuwe na exam certificate ya form 4.
Certificate ya form 4 ndio inafunga kila kitu. Na nilienda huko Westlands, nikaambiwa niandike barua.
Okay. Mhm. Mhm. Did you do a letter?
Niliandika hata barua.
Mhm.
Nilienda huko nikauliza, nikaongea nao, wakaniambia niandike niende kwa director, sijui tuone kama ni nini.
Mhm.
Nikaenda kwa shule Locho Girls, nikapewa barua, alisoma mpaka form 4, akafika hapo akagonjeka, nikakuja, nikaenda shule zote zimeendelea.
Mhm. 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 Mhm.
Nikasema kama naweza oro yote nimepeleka, hakuna kitu inasaidika.
Hakuna inawezekana. Mungu na yeye atakuja na tunaomba.
Enyewe.
As we've heard from Caro's mom that her need her and her desire is for Caro to do her exams. And now that she can't feel with her fingers because Caro was paralyzed, we thank God that right now Caro is able and she can move her fingers, she can do a lot of things. Despite that, her nerves are still, it's still a challenge with her nerves, so she can't feel a keyboard. So even if she was to do an exam using a computer, she can't do it because she can't touch. And also because, again, she can't see, she had not done Braille because Braille is a lot of touching and she can't touch with her fingers. So again, it's a challenge for her. So for Caro's mom, and even for Caro, as we had heard from her, she'd want to do an exam, an oral exam. And I don't know whether we will ask the exam bodies whether it's possible to do an exam with an oral exam, a whole exam with orally, and we see whether it is possible. And we pray that Caro's desire may be met, because this is her desire to get a certificate, a Form 4 certificate. And we thank God for Mama Caro. She's such a strong woman. Mama Caro, you're such a strong woman. Taking care of your baby and taking care of her baby again.
Thank you.
We thank God for you.
Yeah.
You are a special, special woman. And now, kuna wazazi wengi huko nje.
Thank you.
Wengi, maybe wako na watoto kama Caro or even worse. And out there, they may be getting challenged. They may feel like wamefika mwisho. Sijui unaweza taka kuambia aje juu wewe ulifika hapo na ulifika mwisho na you even had to go through counseling for you to accept. I don't know what you'd tell a parent out there who is feeling like amefika mwisho.
Mtu asifike mwisho. Mungu anaweza.
Yes.
Mimi niko na shinda. Sababu hata wakati nimpeleka Machakos, niliambiwa kaa ni mimi singeachwa. Nilikuwa na uchungu sana. Sababu wakati huo nilikuwa nafanyia Caro kazi yote. Yote kama mtoto. Na ni mtu mkubwa, ni msichana, amefikisha miaka yake ya mama, kila kitu yake inaenda normal. Sasa nilikuwa nauliza nimemwacha, chakula, kupeleka choo, kufanya nini, atakuwa anafanyiwa na nani? Hata nilikuwa namuosha kila kazi yote. Lakini Mungu anaweza.
Ni kweli.
Wakati tulienda Kise, yani. Wakati nilienda huko, nilipewa hata muda. Nikapeleka, nilikuwa na alikuwa ukiwa na kosi, na watu mama wanakuja wako na shida kama mimi, watoto walizaliwa wakiwa disability, wakiwa na workshop na
Unaitwa.
walikuwa wananipigia simu naenda. Sasa wakati huo nilienda tukasoma, tukaongea, nikaona mama wengine wako na shida, nikakubali, lakini bado nilikuwa bado tu nasikia.
Kukubali ilikuwa bado.
Ilikuwa nini? Unaangalia tu unaona msichana amesoma vizuri, alikuwa na M ya A or B. Sababu alikuwa naenda vizuri sana. Hata ukiangalia nini marks zake za nini. Sasa ndio huyo amegonjeka wakati amefika form 4. Sasa ndio huyo kazi yote nimefanya, kwa nyumba niko hata na wheelchair, hakuwa anatembea. Sasa hii napeaga watu wale wako na shida. Sasa ndio huyo amegonjeka, nilikuwa na shida sana. Sasa lakini ni vizuri kukubali. Hata wakati nienda Machakos kumwacha, niliambiwa kaa ni wewe hungeachwa, lakini Caro amekubali. Sasa wewe enda, uende ukubali ama ukata shida yako. Na nilikuwa naambiwa kama wale watu walichomewa huko, kuna mtu alikuwa disability, alikuwa amewekwa pahali. Lakini wewe ulikuwa kwa nyumba umechomeka. Umepata shida ama umekufa, huyu atakufa. Utakubali. Saa hii Caro ni hata tukikaa naona kako normal kabisa.
Hakuna, ako sawa kabisa.
Nikimwacha hapa na watoto wako na mtoto wake. Alipata normal delivery, nikashukuru Bwana. Nikasema asante kwa Bwana. Sababu alienda akapata normal delivery.
Kwa hivyo maneno yako ya mwisho kwa wazazi ni kuambia wakubali, na if possible, if somebody has not accepted, it's good to go for counseling, because counseling helps.
Yeah.
It's a bridge between accepting the reality and also moving forward, because we don't want you to get stuck. We're talking about mental health. And as we talk about mental health, unless you accept that disability, unless you accept what you're going through for you to seek for help, like Mama Caro has said, she has gone to so many places looking for help for Caro and even for herself, so that she's able to move on and she's able to face the reality. So for mothers and parents out there, I would tell you, and I would urge you, as Caro's mama said, accept. And if it's very hard, look for help. Look for that one person who can walk with you, that person who can guide you, and a person who can let you know that this is not the end of the world. There is life after this. Caro, today we have seen Caro. She's strong. Caro is moving around. At one point, I was wondering how she's able to move from her room to where we are. And I thank God that she is able. So let's accept when we are faced by challenges, and let's look for another person, a person who can walk our journey with us, so that we don't get stuck, so that we are able to help ourselves even in the mental health issues. Mama Caro, tunashukuru na tumesikia ombi lako, na tunaomba kupitia kwa hii mtandao And even as we look for help, that your desire and your prayer will be answered, that Carol will do her exam.
Amen.
And I know it's a prayer for every parent that even if your child got a knee, at least they have a certificate that they can show they went through high school. It's a good thing. And we know Carol is a bright girl if she gets the opportunity, which we are praying that she will get. So we are so grateful, Mama Carol.
Thank you, thank you.
Tumeshukuru sana. Na sijui kama kuna kitu ungetaka kutuambia ya mwisho tukimaliza.
Nimeshukuru Bwana na nimefurahia sana.
Yeah. Yeah.
Na Mungu amsaidie, amfanyie mema, amtendee mema na mbarikiwe.
Amen.
Hiyo kazi mnafanya ni kujitolea tu.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Na wamama wanakuwa na shida. Mi niko na blood pressure. Na sikuwa naamini, lakini nikaenda hospital, nikaongeleshwa na daktari, nipatia siku moja nienda akaniambia wewe si wa dawa, sababu yako si ugonjwa. Ni stress, ni stress. Unaonekana kuna mambo nini kwa maisha yako. Uko na nini shida inakupata nini na hii. Sasa nikaenda nipatia 4 hours, nikajaribu kuniongelesha akaniambia sasa utaanza dawa. Sasa kukubali na Mungu tu asaidie mtu ndiye anaweza.
Yeah.
Shida zingine zinatupata tu hivyo.
Tumeshukuru na kwa sababu vile tu tunaongea, we are talking about mental health and stress can bring so many other issues in life, but accepting and looking for help, for the right help, works, and it may not solve our everyday problems, but it relieves us and it gives us hope. And tumeshukuru sana Mama Carol.
Karibuni.
Mungu na wewe akubariki.
Amen.
Thank you.